Karibu, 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 karibu sana mtazamaji wa kipindi cha WanawakeLive. Nianze kwa kutakia heri ya mwaka mpya 2015. Bila shaka umejipanga na umeupokea vizuri. Kwa wewe ambaye ulikutana na changamoto za hapa na pale, basi ndio maisha, lakini nikutakie kila laheri katika mwaka huu wa 2015. Hapa katika WanawakeLive kama kawa tumejipanga vilivyo kuendelea kukupa elimu na burudani katika kipindi chako cha WanawakeLive. Katika kipindi chetu cha leo, awali ya yote kabisa ningependa kuanza kwa kuwashukuru wale wote ambao mliweza kuchangia. Kumbuka katika mwezi ule wa 12 tulikuwa na shamra shamra kule katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, ambako shamra shamra zile za mwezi wa ukeketaji ziliweza kuwaathiri baadhi ya watu, lakini wengine ambao bado hawajaelimika na swala zima la ukeketaji, wao walikuwa wanafurahia kama kawaida. Lakini katika upande wa pili wa wale wasichana zaidi ya 600 ambao wao walikimbia kukeketwa na wakakimbilia katika kituo cha TFGM ambacho kiko katika kijiji cha Masanga, hali kule haikuwa nzuri. Kulikuwa hakuna maji, hawana pedi, hawana chakula, hawana mahitaji muhimu. Na kwa kweli niliweza kuwaeleza, na tunashukuru sana wale wote ambao walioguswa na kuweza kuwachangia watoto wale. Kwa kweli tumepokea salamu kutoka kituo cha Masanga kwa mkuu wa kituo Sister Germana, anawashukuruni sana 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 kwa sababu mmepelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya ziweze kwenda vizuri kwa kuweza kuwachangia. Pamoja na hali ngumu tuliyokuwa nayo kama taifa la Tegeta Escrow, wengi tunafahamu jinsi ambavyo watu walibebwa na hisia kali kuona fedha nyingi namna ambavyo zinatumika ndivyo sivyo, lakini bado uliguswa na kuweza kuwachangia. Tunawashukuruni sana. Mwisho kwenye taarifa hii nikuambie tu ya kwamba tarehe 5 mwezi wa kwanza watoto hawa watafanya graduation ili waweze kurejea majumbani kwao na kuendelea na masomo. Na sisi katika kipindi cha WanawakeLive na wadau wengine tunatoa wito wa kuendelea kutoa elimu ya ukeketaji ili mwezi wa 12 msimu ujao swala hili liweze kupungua kama sio kuisha kabisa. Tunawashukuruni sana wote mlioweza kuchangia na tunawatakia kila laheri. Tunaendelea sasa na kipindi cha WanawakeLive.
WanawakeLive.
Vile vile kabla sijakwambia leo nimekuandalia nini, nikukumbushe tu kwamba wiki iliyopita tuliweza kuhuzunishwa sana na kuguswa na kipindi ambacho tulikiona cha yule binti ambaye baba yake wa kambo alianza kumtumia binti huyu kama mke wake akiwa darasa la 3, maana yake akiwa na umri wa miaka 8 au 9. Mtazamaji, ni kisa ambacho kilikuwa kinahuzunisha sana, lakini takwimu zinavyosema ya kwamba mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa mimba za utotoni na ndoa za utotoni, basi visa mkasa vyenyewe ndivyo kama ulivyoweza kusikia. Na katika kipindi cha leo tutaendelea kukuletea kisa mkasa cha binti ambaye yeye aliolewa mapema kwa kulazimishwa na ndugu zake kabisa. Lakini kabla ya hapo tutakuonyesha hasa safari yetu ambayo tulikwenda katika mkoa wa Shinyanga, hasa hasa ilikuwa inabeba ujumbe gani? Na hapo ndipo tunapoanza na maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili ambayo tuliyafanya katika mkoa wa Shinyanga.
WanawakeLive.
Mtazamaji, na sasa nikukaribishe rasmi katika kile kipindi ambacho tumekuandalia siku ya leo. Kama nilivyosema, ni maadhimisho ambayo tulikuja kuyafanya katika mkoa huu wa Shinyanga, na ni kilele ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuadhimisha siku ya haki za binadamu duniani, lakini na siku ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nikualike sana uungane nasi ili uweze kuona yale ambayo tuliyafanya hapa.
Fahamisha kwamba ilikuwa ni siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo ni kilele pamoja na siku ya haki za binadamu duniani. Tulifanyia mkoa wa Shinyanga kutokana na takwimu zinaonyesha ya kwamba asilimia 59 mkoa huu wa Shinyanga watoto wa kike wanaozeshwa mapema sambamba na mimba za utotoni. Na takwimu hizo zinapatikana katika Tanzania Demographic Health Survey ya mwaka 2010. Wanafunzi walioshiriki ni wengi sana na kwa kiasi kikubwa wao ndio wahanga wa ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ni wahanga, ilipelekea wao kuamsha hisia kali sambamba na simanzi ya hali ya juu baada ya wao kuweza kuona kampeni hii na vile vile kushiriki wao wenyewe binafsi wakijaribu kutoa zile sauti zao halisia ili kwamba jamii ya Watanzania na dunia iweze kuona na kufikia kilio chao.
Hatutaki kuolewa, tunataka kusoma. Kwani hatutaki kuolewa, tunaolewa kwa umri mdogo, hatutaki kuolewa jamani, hatutaki kuolewa. Hatutaki kuolewa jamani, mnatunyanyasa, mnatunyanyasa, hatutaki kuolewa. Tunaolewa wadogo, hatutaki kuolewa. Hatutaki kuolewa, tunataka shule, tunaolewa umri mdogo, hatutaki kuolewa jamani.
Baada ya maandamano yaliyoambatana na vilio vikubwa kabisa vya muda mrefu kutoka kwa watoto hawa ambao wengi wao ni wahanga wa mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni, mtazamaji, tuliingia katika swala zima sasa la kupata ujumbe mbalimbali kutoka kwa mashirika mbalimbali. Naye mwenyekiti wa dawati mkoa wa Shinyanga aliweza kuanza kwa kutukaribisha katika mkoa wake.
Ukatili wa kijinsia mkoani kwetu Shinyanga unatokomezwa. Kauli yetu mbiu kwa mwaka huu ni funguka, fichua ukatili wa kijinsia kwa afya ya jamii. Funguka, fichua ukatili wa kijinsia kwa afya ya jamii. Jamani, baada ya kusema haya, basi naomba nimkaribishe afande staff officer, lakini kupitia kwa MC ili aweze kuendelea na ratiba yetu kwa jinsi inavyokwenda. MC, narudisha ukumbi kwako. Karibuni, tuendelee.
WanawakeLive.
Baada ya hapo, mtazamaji, tuliweza kumsikia pia mwakilishi kutoka shirika la Agape ambalo liko katika mkoa huu wa Shinyanga likifanya shughuli zake, na kwa kiasi kikubwa shirika hili ndilo linalowasaidia watoto hawa na wahanga hawa ambao ni wa mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni.
Kazi kubwa ambayo tunayo leo ni maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani. Na leo tarehe 10 Disemba huwa ni hitimisho la siku hizo 16 ambazo zinaanzia tarehe 25 Novemba kila mwaka kote duniani, ambako watu wanakumbuka na kujaribu kuangalia, hasa tarehe 25 mwezi wa 11 ndipo pale wanapokumbuka zaidi yule mwanamume alipowaua wanawake 14 kwa sababu hakuwapenda wanawake. Lakini pia katika siku hizo 16, ndugu mgeni rasmi, tunakumbuka tarehe 1 Disemba kila mwaka kwa kuwakumbuka ndugu zetu wapenzi ambao waliweza kufa kwa ugonjwa wa ukimwi au ambao walipata maambukizi, wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ama watoto watokanao na hili janga la ukimwi. Kwa hiyo tarehe 1 Disemba, mheshimiwa mgeni rasmi, hukumbuka hivyo na huendelea kuadhimisha kwa lengo la namna hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe ya leo tarehe 10 Disemba huwa ni siku ya haki za binadamu duniani, ambako tunajaribu kuangalia pale ambapo kwa aina moja ama nyingine mtu amevunjiwa haki yake ama ametendewa kitendo kama kile. Moja ya siku hiyo ambayo tunakumbuka, waliye mbele yako hawa watoto waliokaa chini, tena kwa huzuni kubwa, nafikiri nao umewaona wakilia, wakihuzunika, wakijaribu kutafakari kwa kina sababu na kina cha kuvunjiwa haki yao, maana ni watoto wadogo Ambako baadhi waliozeshwa, baadhi yao walibakwa, baadhi yao basi katika mazingira magumu kutokanao labda na janga la ukimwi, basi walishindwa kufikia ndoto zao. Lakini leo wako pamoja nawe, wanataka kukusikia.
Baada ya hapo vile vile tuliweza kuwasikia shirika la Kivulini, mwakilishi kutoka Kivulini, naye alikuwa na machache ya kuzungumza kwa jinsi ambavyo na wao wanafanya jitihada zao katika kutokomeza ukatili wa kijinsia hususan ndoa za utotoni na mimba za utotoni.
Shughuli zetu kubwa ni uhamasishaji jamii. Lengo letu ni kutaka kuona jamii ambayo iko salama na familia ambayo iko salama, haihusiani kabisa na masuala ya ukatili. Kwa hiyo siku ya leo nafarijika sana kuwa mbele yenu, hasa ninavyoona vijana wengi wa kike wakiwa hapa pamoja na ndugu zetu wa jeshi la polisi. Labda mkurugenzi, nikwambie jambo moja. Kutengeneza network na polisi ni swala muhimu sana. Naweza nikatoa experience yetu ya Kivulini kwamba tumefanikiwa sana kwa kuwatumia polisi. Mwanzoni tulikuwa tunafanya ile kazi tu kama shirika, lakini baadaye tulikuja kugundua kama direction yetu kama hatufiki haraka kule tunakotarajia. Baadaye tukajirudi na kuja kukaa na wenzetu wa polisi, tukatengeneza system nzuri ambayo sasa hivi tunatoa mafunzo kwao na wenyewe wanatupa mafunzo. Tunatengeneza network nzuri kuanzia watendaji wa kata, watu wa wilayani. Swala hili limetusaidia sana kufanikiwa katika kupinga haya masuala ya ukatili. Swala jingine ambalo naweza nikakumbusha, tarehe 8 mwezi wa 11 tulikuwa na kongamano, tuliwaita wote wakuu wa polisi wa, bahati mbaya hatukuwaita wa Shinyanga, wa mikoa yote hii, tukajaribu kukaa nao na kuona ni nini tufanye. Tatizo ambalo lilikuja kuonekana ni kwamba utunzaji wa kumbukumbu za masuala haya ya ukatili, ukiangalia takwimu zinazotolewa, kila mtafiti anayekuja na takwimu zake. Kwa hiyo tunashindwa kupata ile takwimu halisi za haya matukio ili tuweze kuisaidia serikali yetu aidha kutengeneza policy ambazo zinaweza zika-address haya masuala na yakakoma. Kwa hiyo tunawatumia polisi, watu wa afya ili kutengeneza network nzuri ya kuweza kupata data halisi za haya matukio, na inatusaidia sana. Kwa hiyo uwepo wangu hapa pia unaonyesha kwamba swala la ukatili sio la kusimama mtu mmoja mmoja tu au shirika moja moja. Kuna watu ambao wanakemea haya masuala ya ukatili kwa mama zetu, kwa dada zetu, shangazi zetu na bibi zetu ambao wanateseka sana katika jamii.
WanawakeLive.
Vile vile sisi kwa upande wetu tuliweza kupata fursa kama waratibu wa shughuli hii kwa ajili ya kuweza kuwashukuru watu wa Shinyanga na wadau ambao walitupa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha shughuli hii ambayo tulikusudia kuifanya katika mkoa wa Shinyanga kulingana na takwimu zinavyoonyesha kwamba mkoa huu ndio unaoongoza kwa mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Takwimu zinaonyesha ya kwamba mkoa wa Shinyanga kwa bahati mbaya sana unaongoza katika swala zima la mimba za utotoni. Na narudia kusema, mwanamke ili uweze kumjenga kisawasawa ni lazima asome. Sasa kama kuna mimba za utotoni, tafsiri yake ni kwamba walio wengi hawapati fursa ya kusoma. Kwa hiyo tukasema tuje huku tuweze kukaa pamoja, tuanzishe mjadala ambao tutaendelea kuzungumza na kuzungumza ili tuweze kuwasaidia watoto wetu hawa waweze kusoma na waweze kuwa wamama bora. Wamama bora wakiwa viongozi bora, wanaweza kutoka huku huku wakiwa mainjinia, wakiwa madaktari. Hawa wote wanaweza na wakaleta mabadiliko na sura mpya ya mkoa huu wa Shinyanga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nia yetu hiyo na maazimio yetu hayo ambayo yaliwezeshwa na shirika la UNFPA kwa kutusafirisha kutoka Dar es Salaam na kuja hapa kuweza kukaa kwa siku hizi ambazo tumekuwepo. Tumeweza kupata ushirikiano mkubwa ambao sina maneno ya kuelezea. Ninashukuru sana shirika la Agape ambao tangu tulipofika tu wao ndio walitupokea, wakatuonyesha vichochoro vya Shinyanga, wakatuonyesha watu wa Shinyanga walivyo wakarimu, wenye upendo, na kwa kweli tumefurahia sana kukaa hapa na tuna nia ya kuendelea kuja kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi, sio tu kuja kwa kilele hiki cha siku 16, lakini tungependa kuja sasa kujikita mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo nawashukuruni sana zaidi sana watu wote wa Shinyanga. Nimefurahi, nimepokea upendo wenu, mmenipa deni. Naenda Dar es Salaam nikisema ni kitu gani nitakuja kufanya Shinyanga kuanzia tu mwaka kesho, nazungumzia mwezi ujao. Kwa Kwa hiyo tegemeeni WanawakeLive kwa kiwango cha juu kabisa kutoka mkoa wa Shinyanga, ikiwa inaongozana na wanaume live ambao hawataoa watoto wakiwa wadogo, wataacha wasome afu hao ndio wanaume live. Asanteni sana, nashukuru. Tuendelee na sherehe hizi. Na baada ya hapo tuliweza kuwapa nafasi watoto wetu ambao ni wahanga nao waweze kutoa ushuhuda wao kwa jinsi ambavyo wanakabiliana na swala hili la mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni.
Na sasa nina ujauzito, lakini namshukuru Mungu, nilienda kushtaki kituo cha polisi akakamatwa na sasa yupo mahakamani na mimi naendelea shule. Namshukuru sana Baba Miola kwa kuniwezesha kufika katika shirika la Agape. Asante.
WanawakeLive.
Na baada ya hapo tuliweza kupata neno kutoka kwa mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wa dawati taifa Mama Chialo, kuhusiana na siku hii ya kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini vile vile ni siku ya haki za binadamu duniani.
Kwa sasa hivi tumeshafanikisha kukarabati na kujenga madawati mapya 15 kwa kushirikiana na wadau wengine. Dawati mojawapo liko katika mkoa wa Shinyanga katika kituo cha polisi cha hapa wilayani. Kuna dawati zuri sana, naomba vile vile mlitumie. Na baada ya kufungua madawati haya tumeona kwamba jamii imefunguka, imekubali na watu wengi wanakuja kutoa malalamiko yao. Utaona kwamba malalamiko sasa hivi katika vituo vya polisi kuhusu unyanyasaji yanaongezeka kuripotiwa. Na hii sio kwamba matukio yanaongezeka kutendeka, bali vile vile kwa sababu jamii imefunguka, kwa hiyo wanaona kwamba unyanyasaji katika familia, katika jamii haukubaliki. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanaona kwamba unyanyasaji ni sehemu ya maisha, kupigwa ni sehemu ya maisha, mtu anaona kwamba kupigwa ndiko kupendwa. Lakini baada ya kutoa wito na elimu kwa jamii, jamii imeshafunguka, wanaona kwamba unyanyasaji na ukatili haukubaliki. Kwa hiyo wanakuja kutoa taarifa zao kwa wingi na sisi tunazishughulikia kwa makini. Utaona kwamba mwaka 2012 makosa ambayo yaliripotiwa ni 7734. Mwaka 2013 yaliongezeka, yaliripotiwa makosa 8270. Na kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 makosa yaliyoripotiwa ni 6511. Kama nilivyosema kwamba ongezeko kuu la ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto imeripotiwa na kuleta ufahamu kwa haki za binadamu. Kwa hiyo watu wanafahamu kwamba haki yetu ya msingi ni hii, kwa hiyo wanazidi kuja kuripoti. Kwa hiyo tunatoa wito muendelee kuripoti makosa haya ili tuone kwamba tunafanikisha kwa pamoja kuiweka nchi ya Tanzania bila unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Vitendo vya unyanyasaji na ukatili katika familia havikubaliki, vinarudisha maendeleo nyuma. Familia ambayo haina amani, ina vurugu, haina maendeleo yoyote. Watu mtakuwa mnaishia kukatana mapanga, kwenda mahakamani, kwenda kwa balozi, hamna mnachokifanya. Wakati wa msimu wa kilimo ukifika, nyinyi ndio mnasimama sasa kwenda mahakamani, kwenda kuvurugana, kwa sababu hamna amani, hamna upendo. Kwa hiyo kila familia iweke msingi wake kwamba ni upendo. Katika familia tukiweka msingi wake ni upendo, mambo mengine yote yatakwenda vizuri. Na ili kukomesha unyanyasaji na ukatili katika jamii, ni lazima wote sisi tushirikiane na kufanya kazi kwa pamoja bila kujiona kama wewe ni bora zaidi. Ni lazima polisi washirikiane na jamii wengine, kwa sababu watendaji wa makosa haya wanakaa katika jamii. Sasa nyinyi jamii msipoweza kuwaambia polisi kwamba katika nyumba fulani kuna mtoto ananyanyasika au katika familia fulani kuna mtoto anafanyia ukatili, sisi hatuwezi kujua. Sisi tunawategemea nyinyi na nyinyi mnatutegemea sisi. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kushirikiana ili kutokomeza vitendo vya ukatili. Napenda vile vile kuwashukuru watu ambao tunaoshirikiana nao, wakiwemo Chama cha Wanawake Tanzania, shirika lisilo la kiserikali ya Agape, Save the Children, ICS, bila kumsahau dada Joyce Kiria na kipindi chake cha WanawakeLive ambacho mimi binafsi huwa nakipenda sana.
Ni imani yetu kwamba itafikia wakati ambapo elimu hii itakuwa imewafikia jamii nzima ili kuondokana na vitendo hivi vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Katika ukatili unaofanyika katika nchi yetu, sio kwamba ni watoto peke yao wanafanyiwa, wakina baba nao wanafanyiwa ukatili, akina mama na watoto. Lakini sisi tunaweka watoto mbele kwa sababu wao ni viumbe dhaifu, hawana mtu wa kuwasemea. Kwa hiyo lazima watu wasimame kama hao ambao nimewataja hapa ili kuwatetea watoto. Na kama nilivyosema, sisi kila mara tunasema watoto wetu kwanza. Zipo aina nyingi za ukatili za kijinsia, na kulingana na takwimu zilizopo katika mkoa wa Shinyanga, Shinyanga ni miongoni mwa mikoa ambayo inayoongoza kwa vitendo vya ndoa na mimba za utotoni, ubakaji wa watoto wadogo na mauaji yenye kuhusisha na imani za kishirikina. Mambo haya si ya kuyafurahia hata kidogo, bali ni yenye kutia huzuni na simanzi kubwa. Hebu fikiria, jioni mnakula chakula, mnalala, asubuhi mmeamka, mama yako amekatwa mapanga au baba amekatwa mapanga. Naomba nitoe wito kwa vijana, naomba mjue kwamba kuzeeka ni kukua, ni mabadiliko. Wewe leo unamtuhumu mama yako mchawi au baba yako mchawi, kumbuka kwamba iko siku na wewe utakuja kuzeeka. Sasa je, ukija kuzeeka na wewe tukuite mchawi? Tunaomba tubadilike. Wazee ni hazina kubwa katika taifa hili. Taifa bila wazee halina maendeleo. Tuwaheshimu, tuwaenzi, tuwathamini.
WanawakeLive.
Baada ya kumaliza shughuli nzima ya maandamano na kilele cha siku 16 pamoja na siku ya haki za binadamu, tulikwenda shuleni ambako wanafunzi na wahanga wa mimba za utotoni na ndoa za utotoni ndipo wanapojifunzia. Hebu tuungane pamoja. Mtazamaji, karibu sana. Sasa hivi hapa nilipo ni katika nyumba ambayo kuna chumba kimoja kimekodiwa kama darasa kwa ajili ya wasichana na watoto wa kike ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, kwa maana ya ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Na katika darasa hili linao wanafunzi ambao wako na ujauzito ambao wamepewa na watu wengine ni wazazi wao, lakini kuna wengine ambao wamezalishwa, waliolewa kabisa kwa kulazimishwa, na wenyewe sasa hivi wako hapa wanasomeshwa. Ni kwa wazo la mtu mmoja, wazo chanya ambalo aliona ni vyema kuwasaidia hawa watoto wa kike na wasichana wa mkoa huu wa Shinyanga. Kwa hiyo mimi na wewe twende tukaangalie hawa watoto ambao wanasoma katika eneo hili. Lakini nikukumbushe kwamba hii ni nyumba ya wenyewe ambayo ni ya kuishi watu. Kuna watu wamepanga hapa vyumba, ukiona utaona milango mbalimbali ni watu wamepanga. Kwa hiyo hata chumba ambacho wanasomea ilikuwa ni chumba cha watu kuishi, lakini mtu mmoja mwenye wazo chanya akajitolea akakikodisha, na sasa wanafunzi waliopata ujauzito, walioolewa mapema wako hapa wanapatiwa fursa ya kusoma. Ungana nami. Siku moja uweze kujitegemea, sio upate mume uolewe ili akusaidie. Ukiwa na mawazo hayo hutafanikiwa, lakini ukiwa na mawazo uje upate kazi yako, uanzishe ujasiriamali, uajiriwe, upate kazi nzuri, ili upate fedha yako wewe kama wewe, usaidiane na mwenzako ili muweze kuendesha familia. Utakuwa ni mwanamke unayeheshimika katika familia yako.
WanawakeLive.
Mtazamaji, hayo ndio mazingira ya shule, na kama nilivyosema, hii ni nyumba, sio shule, ni nyumba ya watu. Kila mtu amepanga chumba chake, mwenye kufungulia mziki haya, mwenye kupiga kelele haya. Kwa hiyo hapo hapo hawa wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo unaweza kuelewa ni mazingira magumu kiasi gani watoto hawa wanasomea. Lakini kikubwa zaidi ya hapo ni kuweza kuona sasa ni namna gani tunaweza kutokomeza ndoa za utotoni, mimba za utotoni kwa pamoja, ili tuweze kujenga wanawake bora wa baadaye. Na mtazamaji, baada ya hapo tuweze kumsikia mwalimu sasa ambaye anawafundisha watoto hawa jinsi ambavyo anakabiliana na changamoto hizi za hapa na pale katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kupata fursa, licha ya kwamba ndoto zao zilikuwa zimekatishwa, lakini Mungu amesaidia, wameweza kurudi shule. Ni vipi ambavyo wanakabiliana na Hali na mazingira haya.
Kwa hiyo mtoto huyu anapofika hapa, hatuna utaalamu sana wa kumsaidia kisaikolojia, lakini kwa yale mambo tuliyosoma, tumesoma kidogo sana psychology chuoni, lakini tunamsaidia kwa namna yoyote. Tunapomuona wakati mwingine anazubaa, unamuona huyu ni kwa nini anazubaa, unamuuliza, lakini unagundua tatizo ni kwamba kule alikotokea, yale mazingira aliyofanyiwa yamemuathiri mpaka ile akili yake. Kwa hiyo tunajaribu kumshauri kwa kumueleza ni namna gani aishi, lakini asahau pia yale, aangalie ni nini anachotakiwa afanye, hasa kujikita katika masomo. Hapo atatimiza ndoto yake. Watoto hao kwa kweli wanafanya vizuri. Sisi tulitarajia pamoja na kukaa siku nyingi, kwa sababu kuna wengine walikuwa shuleni wakakatishwa masomo, lakini toka wamekuja tumeshangazwa sana na matokeo yao. Hata watu wengine wanasema kwa sababu ile mwanzo wamekuja kufanya hata mtihani, pamoja na kukaa miaka miwili, wengine mwaka mmoja hajasoma, amekutana na mazingira magumu ya nyumbani, lakini mtoto huyu amekuja amesoma miezi mingapi, tukampima katika majaribio, tukaona mtoto anaweza kusoma tena anafanya vizuri kuliko wengine. Na kuna watoto wanaongea hata Kiingereza kizuri ukashangaa. Lakini yote hii ni kwa sababu tu ndoto zao zilikatishwa, lakini watoto wana akili kama watoto ambao wako wengine shuleni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko kwa ajili pia kuhakikisha gurudumu lao la ndoto zao zinafikia pale ambapo walikuwa wanataka lifikie. Changamoto kama ulivyoona darasa letu, kwanza darasa lina changamoto sana. Darasa hili halifai kwa mazingira ya kidarasa, halifai kwa sababu darasa hili hasa limezungukwa na watu. Watu wamepanga, lakini kama unajua mazingira ya watu kuishi, mtu atawasha mziki, atawasha anavyotaka, na watu wengine pia uelewa wao ni mdogo, anaweza akawasha. Sasa unafundisha mtoto anasikiliza, pia anasikiliza mziki. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo watoto wameikuta hapa. Lakini kadri tulivyokuwa tunaenda, watu wengine waelewa walikuwa wakitambua kumbe hao watoto tunapowasha nani inakuwa ni inawaletea madhara. Kwa hiyo wengine wanajaribu kujirekebisha, lakini bado tuna changamoto hiyo, hawajaacha. Kwa hiyo unakuta mtoto anasikiliza, wakati mwingine akili inaruka tena anasikiliza muziki. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia changamoto nyingine, watoto wana changamoto ya mazingira ya kule hostel wanakotoka mpaka huku, maana kidogo ni kaumbali. Kwa hiyo umbali wa kutoka kule mpaka hapa unakuta mtoto tayari ameanza kuchoka pia na ile safari. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni mazingira ya kusoma, hasa katika upande wa resources, yani vitabu. Watoto hao wanasoma lakini hawana vitabu vya kutosha vya kusema kwamba anapofundishwa basi anakuwa na muda wa ziada wa kusema sasa nimefundishwa leo biolojia, niwe na kitabu nisome sasa kwa muda wangu rasmi ambao nimepanga. Kwa hiyo tuna tatizo hilo, hatujawa na vitabu kabisa. Kwa hiyo tuna mazingira hayo ambayo kidogo hayo ni baadhi, lakini yako ambayo yanawasababisha wakati mwingine hata watoto wengine wasifanye vizuri zaidi kutokana na mazingira kama hayo. Lakini pia hata walimu tunao ni wachache. Walimu kabisa wa kuajiriwa kutoka hapa hapa kwenye kituo chetu ni wawili tu, ambao ni mimi na mwalimu mmoja ambaye amekwenda kwa ajili ya mafunzo. Lakini wengine wameajiriwa ni kama walimu wa muda kutoka shule za serikali. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Mwalimu anaweza kafika wakati mwingine amechelewa, lakini hata kukaa tu na watoto, kwa sababu mtoto pia tuna si tu kumfundisha, tunamlea pia kisaikolojia. Unawasoma mazingira yao, wanaishije na umshauri nini. Sasa unapokuwa mbali na mtoto, mazingira ya mtoto, maana yake hutajua hitaji lake na pia na matatizo gani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo ni vyema zaidi walimu wakaajiriwa wa kutosha, wakawa katika kituo hichi tu na si tena kutoka hapa mara umeenda tena sehemu nyingine. Hiyo kwa kweli pia ni changamoto. Hizo ni baadhi tu. Jamii na iatha, kwanza kabisa impe kipaumbele mtoto wa kike, maana tayari mtoto wa kiume alishapewa kipaumbele mwanzoni. Kwa hiyo tunataka tufanye kuwe na balance ya watoto wote hawa wa kiume na wa kike. Kwa hiyo tuache watoto hasa, na katika mazingira hayo naomba wanaume, hasa wanaume ambao wakati mwingine sielewi ni wanaume wa namna gani mpaka inafikia mtoto wa miaka 14 unaamua kufanya tendo naye la ndoa, hasa kwa kumlazimisha, ni kama unabaka, maana yule unabaka kisheria. Naomba vitendo hivi vikome, kwa sababu unavyofanya hivi kwa mtoto wa mwingine, huyo ni sawa na mtoto wako, na wewe pia utafanyiwa. Kwa hiyo tunaomba watoto hawa tuwaheshimu, tuwajali na tutimize, tujue kwamba hawa pia wana malengo yao. Hawa pia tunategemea wawe wakuu wa mikoa, tunategemea wawe wabunge baadaye. Kwa hiyo tunapokatisha ndoto zao, ni sawa kwamba tunalikwamisha taifa, jamii Na hata maisha yao tunayafanya kuwa magumu. Kwa hiyo tunawaasa wanaume hasa wawe waelewa, tuwaone hao watoto, tuwathamini na tuwachukulie kama watoto wetu, tusichukulie kwamba ni mtoto wa mwingine. Na hasa wababa wanaokuwa na wanawake alafu mtoto ule wa mama anakuwa ni wakambo, wengi wao wamekuwa wakiwachukulia watoto ni kama wake zao. Sasa ninatoa ombi au ninawaasa, kitendo hichi hata Mungu hakipendi, kwa sababu unapofanya tendo la namna hiyo ni kwamba unajipa laana na mikosi katika maisha. Kwa hiyo ni vyema, kwa sababu umekwisha tambua sasa kupitia vyombo vya habari kwamba jambo hili si zuri, kama hukuwahi kusikia au kama umewahi kusikia lakini hukutilia mkazo. Sasa ni wito wangu pia kwamba sasa tunaomba Mungu pia hili jambo amekwisha lichukia. Kama unataka maisha yako yawe ni mazuri, basi hao watoto tuwaombee mazuri, na hakika tuweke malengo kwa ajili ya kuwatakia maisha mazuri na kuweka njia za kuwasaidia hasa kielimu na si tena kuwadidimiza. Serikali kama serikali naona wamekwisha ona watoto hao mazingira walikotoka. Sasa ninaomba serikali itazame kwa jicho jingine, maana mwanzo wa mkurugenzi kuanzisha jambo hili si tu ana hela au na namna gani, lakini moyo wake aliouonyesha kwa watoto hao ni moyo mwema. Kwa hiyo naomba na wao wampe support, aidha watafute namna pia wa kumsaidia kwa namna yoyote. Kwa mfano sasa hivi tuna tatizo la darasa, tunahitaji tupate eneo ambalo tutajenga rasmi kwa ajili ya watoto wapate elimu bora. Maana elimu bora si tu kwa ajili ya darasani, na mazingira pia. Kwa wawe na mazingira yale ambao hawatakuwa na usumbufu wa kuharibiwa kisaikolojia wanapokuwa wanajifunza. Lakini pia watoto hao wanahitaji wapatiwe, wasaidiwe katika resources, tukimaanisha kwamba vitabu. Kama serikali inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, hata kama si yote kabisa, msaada wote kabisa, lakini ionyeshe mkono wa kuonyesha msaada kwa hao watoto. Maana hao watoto si tu wa hili shirika, ni wa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa serikali tunaomba iwe bega kwa bega na shirika hili kwa namna moja ama nyingine, maana tumeona na yenyewe imekuwa pamoja. Tumeona wakuu wa mikoa wakija wakitoa mawazo, ushauri, lakini tunashukuru kwa hilo, lakini pia isije kakomea hapo. Tunahitaji mawazo ya kila leo, panapoonekana kwamba kuna pengo sehemu la kusaidia hata kimawazo, tunaomba iendelee kusaidia, lakini ikibidi hata kifedha pia, maana shirika hili liende vizuri tunahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo tunaomba katika hilo itoe jicho zaidi na wala isije kajisahau, maana hapa ndipo tunaandaa taifa la leo pia na la kesho.
WanawakeLive.
Mtazamaji, shughuli yetu ya kwanza ndio kama ulivyoweza kushuhudia. Kwa kweli tuliweza kufanya kampeni kubwa, ilikuwa ni kazi ngumu kubwa, lakini tunashukuru sana tulipata ushirikiano wa kutosha kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini vile vile kutoka jeshi la polisi, hasa dawati la jinsia na watu wengine kutoka Agape. Katika shughuli hii kwa kweli tulifanikiwa sana na tunawashukuruni sana kwa kuweza kuja pamoja katika kuhamasisha jamii kuondokana na ndoa za utotoni na mimba za utotoni, hasa katika mkoa huu wa Shinyanga ambao kitakwimu unaongoza. Baada ya shughuli hiyo basi tulikwenda kuwaona na kuwatembelea wanafunzi hawa ambao umewaona, ambao ni wahanga wengi wao katika swala hili zima la mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Na leo tutasikia kisa cha binti ambaye yeye ni swala zima la ndoa za utotoni. Hebu ukaribie, ukae chini, umsikilize kwa makini, usikie jinsi yeye alivyojikuta yuko katika ndoa ya utotoni. Karibu sana.
Nilifika katika shule ambayo ina mabinti wadogo wengi ambao wamepitia katika maisha hayo ya kuolewa wakiwa wadogo, ya kupewa mimba wakiwa wadogo. Nilisema nitazungumza na wachache ili sauti zao zipate kusikika.
WanawakeLive.
Mtazamaji, huyu unayemuona ni binti ambaye alilazimishwa kuolewa kwa nguvu, tena na ndugu yake wa karibu, mama yake mdogo kabisa anayezaliwa na mama yake. Na swala hili lilitokea tu baada ya bibi yake kufariki, ambaye ndiye aliyekuwa anamlea na aliyekuwa anamtunza na kumsomesha vile vile. Mtazamaji, ni kuache uweze kumsikia. Baada ya bibi yake kufariki, ndipo sekeseke na changamoto ya yeye kuolewa akiwa na umri wa miaka 12 kuelekea 13 lilipomkuta. Hebu tuanze, bibi alipofariki hali ilikuwaje?
Baadaye bibi akafariki. Tulivyomaliza kuzika sasa pale familia ikakaa kikao, wakakosa sasa, kwa sababu Tulikuwa tumeshazoea kuishi na bibi, wakaamua tu pale nyumbani tubaki na mama mdogo wetu.
Mm.
Nikawa nimebaki mimi, mama mdogo wangu mdogo na mama mdogo wangu mwingine mkubwa.
Mm.
Mama yangu na babangu na wenyewe wakawa wameshaenda kwao, wapo mbali na sisi. Tukamzika bibi na mjomba wangu akaenda kwake, ambapo kwake ni Mpanda, mpaka sasa hivi anakaa huko kwa Mpanda.
Mm.
Tukawa nimekaa nao pale mpaka nikamaliza darasa la saba. Nilipomaliza darasa la saba matokeo yakatoka nimefaulu form 1. Nikaa hivyo hivyo nikiwa naenda shuleni nachapwa na mwalimu, naambiwa fata nani hujaleta elimu, narudishwa nyumbani. Walimu kila siku mimi wakawa wananitandika nikimwambia mama mdogo hanihudumii chochote. Nikaamua kuomba simu, nikaongea, nikawasiliana na mjomba wangu aliyoko Mpanda, akamwambia mama mdogo nitakutumia hela utampa akapeleke shuleni.
Mm.
Mjomba wangu akatuma hela, alipotuma hela akamtumia mama mdogo kwenye simu. Mimi sijui ile hela ile, kumbe ameshatumiwa hela tangu zamani, wakaila. Siku moja sasa tumekaa, mama mdogo akaja na mwanaume hivi mkubwa mkubwa. Mimi nilikuwa simjui, nimekaa nikakaa naye pale, akasema huyu tutakuwa naye hapa nyumbani. Sasa nilikuwa simjui kama ni nani huyu tutakuwa naye hapa nyumbani, sikuweza kumbishia. Nikaenda siku moja alikuwa amekuja na unga, tukapika tukala, tulivyokula cha usiku nikaambiwa tena nipike, nikapika nikala. Usiku sasa tumekaa nje, akaniambia wewe sasa hivi mimi nimesha kuchagulia mwanaume atakaye kuoa, afu ana hela nyingi, afu wewe kama unataka shule huyu hapa atakuoa, afu akisha kuoa anakuendeleza shule, yaani unasoma shule kwanza unamaliza.
WanawakeLive.
Mtazamaji, inasikitisha kuona mama mdogo kikwetu katika jamii yetu ni sawa na mzazi wako kabisa. Kuona mama mdogo anaweza kufanya jambo hili la kumuozesha mtoto mapema ni sawa na mtoto wake, na ni kitendo ambacho hakikubaliki kabisa. Mama huyu alikuwa anakula pesa za ada akitumiwa, badala ya kwenda kumlipia mtoto ada, yeye anazila. Kama haitoshi, mama huyu alikuwa anatafuta wanaume kwa ajili ya kumuozesha binti huyu mapema. Na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa anachukua pesa, yani anamuuza binti, amemgeuza binti huyu ni mradi au ni kitega uchumi. Kwa kweli inasikitisha sana. Hebu tuendelee kusikia kisa hiki cha ndoa ya utotoni.
Nikaanza kuamini kama kweli atanisomesha shule.
Nani?
Huyo mkaka akasema eti ananihamisha hii shule hapa, tunaenda kwanza Isela tunafanya maandalizi, alafu ananihamisha shule ya boarding.
Mm.
Tukawa tumeondoka tukaenda Isela, tukawa tumekaa. Kumbe huko Isela ndo anapokaa huyo mkaka, yani hata yani ni nyumba tu ndogo ina vyumba sijui vingapi, yani nyumba ipo kama elo hivi, ile imekaa muundo wa elo, huku chumba cha nje na vyumba vya ndani. Tukawa tumekaa, kumbe mimi ndo wamenipeleka huko kuolewa. Wamekubaliana mimi nakaa huko, wenyewe wanakuwa tu wanapewa hela na huyo mkaka anapewa hela. Mwaka jana mwezi wa 8 nikawa naumwa umwa. Nikamwambia mama mdogo, mbona mimi naumwa? Akawa amejaribu kunipeleka kwenye zahanati huko huko. Akapima yeye, akapima, akaenda kusubiri majibu yeye. Kumbe kaambiwa na nesi nina ujauzito. Hakuniambia kama mimi nina ujauzito, akayaficha yale majibu akaenda kumuonesha mwenzie.
WanawakeLive.
Mimi nilikuwa sijajua hata dalili za mimba. Wale majirani wakaniambia mbona wewe mjamzito, lakini nawabishia. Kweli nikaja baadaye kuamini kwa sababu siku zangu zilipitiliza sikuziona. Nikawa nimeamini kama mimi mjamzito. Nikakaa sasa hivyo hivyo. Ananipiga siku nyingine tumbo hadi linaniuma, nakosa msaada, siku nyingine halali nyumbani.
Mm. Mm.
Kufikia yani nikavumilia hayo mateso, nikayavumilia. Nikawa natafuta, yani sikuwa na ujanja kwa sababu hata namba ya babangu wa kambo sikuwa nayo kichwani.
Mm.
Kule mama yangu alikuwa ameacha kazi, yani akawa hana hata hela. Kwa hiyo mama mdogo wangu huyu akamwahidi mama hivi, mimi nitamsomesha. Kwa hiyo mama yeye akawa anajua kama mimi huku naendelea na masomo. Huko mama mdogo wangu kumbe ndo ameshaniuza huko. Nikawa nimekaa kufikia mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 5, mwezi wa 3 mimba ilikuwa ina umri wa miezi 8.
Mm.
Ndo nani huyo mkaka akawa ananipiga, baadaye nikawa nasikia nani sinema hizi za Agape zinakuja hiyo zinaangalia, lakini bado tu nilikuwa sijapata mtu kuniwezesha kukutana naye mkurugenzi.
Mm.
Narudi nyumbani nakaa.
Mm.
Baadaye mama mdogo akaja. Nakumbuka siku mama mdogo akaja tena kuulizia hela. Wamekuja kumbe wenyewe hapo nje nimewatengea chakula wanakula. Nikaingia ndani mimi nikachukua kama mkoba kangu kadogo nikaweka nguo zangu. Nikaenda nikafungua kwenye kulikuwa chini ya godoro nilionaga natunza hela.
Nikaenda nikachukua 3,500 ambao ni nauli, kwa sababu kutoka huko Isela mpaka hapa nauli 1,500.
Mm.
Nikachukua nikaficha, nikachukua tu ndala zangu nikavaa. Begi langu nikaenda kuliweka kwa jirani.
Mm.
Nikaoga mapema, nikawa nimekaa tunapiga nao story tu, ile wenyewe wanaondoka wakaondoka. Na yeye huyo mkaka naye akanyanyuka kwenda senta akaniacha. Mimi nilikuwa nimetenga maharage, nikazima moto, nikaweka maharage chini, nikarudishia ule mlango, nikaondoka na mimi nikaenda kupitia mkoba wangu.
Mm.
Nikawa nanyemelea hivyo hivyo, watu wananiuliza unaenda wapi? Nikasema hamna, nipo tu hapa mbele mbele.
Mm.
Nikaenda na mimi nikapata usafiri wa haisi, nikaondoka nikafika mpaka hapa Shinyanga.
Mhm. Mhm. Huko ulikuwa ni wapi?
Nikafika mpaka hapa Shinyanga manispaa, niko ni Isela, nilikuwa ni Shinyanga vijijini. Nikafika hapa.
Mhm.
Nikafika, nilipofika wenyewe sijui haisi yao ilikuwa ya mbele, mimi ya kwangu ya nyuma. Wakafika, nikasimama kwanza nikaangalia alipo, nikawa na njaa. Baadaye nikaenda nikanunua nikawa nimebaki nilichukua 3,500, nikawa nimebakiza 2,000, 1,500 nauli, nikaenda kununua maandazi pale nikala.
Mhm.
Baadaye nikapanda daladala ya baskeli ikanipeleka mpaka pale nyumbani. Nilipofika pale nyumbani nikakuta wamefunga mlango, sikujua walipo.
Mhm.
Baadaye nilipofika pale nyumbani nikakuta wamefunga mlango, nikawa nimekaa tu. Baadaye nimekaa nimekaa nimekaa, usiku kwenye saa 3 nikawaona wamerudi.
Mm.
Wakaniuliza na wewe vipi? Nikasema nimekuja naye. Kwa sababu wenyewe yule mkaka alikuwaga hana simu. Nikamwambia nimekuja naye, ameenda hapo barabarani kwa sababu kulikuwa kuna kibanda kinaonyesha TV huko mbele.
WanawakeLive.
Mtazamaji, kisa cha binti huyu kinasikitisha, safari yake ni ndefu, na kama ulivyoweza kusikia hapo, akafanikiwa kutoroka, na kilichofuata ni kuweza kutafuta namba ya simu ya babake wa kambo, ambaye yeye ni tofauti na yule baba uliosikia kisa kile cha wiki iliyopita. Baba wa kambo huyu yeye alikuwa ni baba na alitamani sana huyu binti asome. Kwa hiyo akatafuta namba yake na kuweza kumwambia ya kwamba atakwenda kumuona. Hebu tuendelee kusikia simulizi hii ya kusikitisha.
Kesho yake tumekaa tumekunywa chai. Kwanza aliniuliza mbona hajaja? Nikasema sijui yeye, kwa sababu alisema anakuja kwa marafiki zake aliokuwa amemaliza nao shule. Sasa wakawa wananicheka pale, wananitania, sijui mimi tumbo langu wananitania.
Mm.
Nikawa nimelala tu. Kesho yake saa asubuhi ile sikuoga, nikanawa tu miguu kama nipo nipo, nikabeba kale kale kamkoba kangu. Wenyewe walikuwa wamekaa sebuleni, nikawaacha. Nikatoa kale kamkoba, nikajifanya naomba hela ya sabuni, nikafue nguo zilizokuwa kwenye mkoba, nikawaambia ni chafu. Akanipa 200, nikanunua kipande kimoja cha sabuni. Ila natoka tu nje najifanya nawekaweka mabeseni maji, nikakachukua kale kamkoba nikakimbia, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaenda kule barabarani nikasimamisha daladala. Hiyo daladala ya bodaboda ikanipeleka, nikaielekeza inipeleke Masekelo. Ikanipeleka mpaka kule nikafika.
WanawakeLive.
Mtazamaji akafanikiwa kwenda kwa mama yake, na kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya. Wewe pata picha mtoto wako ambaye unajua anasoma, ndio kwanza amemaliza la saba anaingia form 1, badala umuone binti yako akisoma, unakuja kumuona binti yako akiwa na ujauzito wa kujifungua, manake mimba ya miezi 9. Kitu kibaya sana ambacho sidhani kama kuna mzazi yoyote ambaye anamtakia mema mtoto wake angeweza kuvumilia swala hilo. Tuendelee kusikiliza simulizi hii ya kusikitisha.
Mamangu naye ujauzito wake ulishakuwa mkubwa.
Mm.
Yaani yeye ulikuwa umetimiza miezi 9, yaani tulipishana mwezi tu mmoja hata kujifungua.
Mm. Mm.
Ndo akawa amenipeleka mpaka hapo, nikashuka, nikamkuta baba hayupo, nikamkuta tu mama. Mama akaniona hali hiyo, nikaanza kumwelezea mama, akalia, akalia, akalia. Akaanza kuwapigia mama mdogo zangu wengine simu, aliomba simu ya jirani. Akaanza kuwapigia simu anawaambia, akawapigia kina bibi, akawaambia kuhusu mama mdogo wangu alivyonifanyia, akawapigia akawaambia.
Mm.
Sasa mama akiniangalia mimi na hali yangu anaanza kulia, analia, mimi mwenyewe nikashindwa kuvumilia, na mimi nikaanza tu kulia, sababu wote tulikuwa tuna ujauzito.
Mm. Mm.
Mama sasa, yaani yeye mama akasema sasa mimi ni kama tu aibu mwanangu, yaani mimi ndakuwa na mimba na wewe unakuwa na mimba, wote tunakuwa tunalea mtoto. Sasa mimi nikashindwa cha kumjibu mama, nikaa nimekaa tu kimya.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio Nikamwambia vipi, aliniuliza kwanza vipi kuhusu shule, nikamwambia tangu mwezi wa pili shule niliacha kwenda kwa sababu ya ada. Ndo baadaye akaja kaka, yani nikamwelezea ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Nikawa nimekaa hivyo hivyo. Wale wanafunzi waliposikia mimi tena nimerudi huku, wanataka kuja kuniona. Sasa mimi naona aibu, najificha ndani. Wakija mama anawaambia hayupo, kaenda Ngokolo kwa mama mdogo wake.
Mm.
Kumbe mimi naona aibu asinione na ujauzito.
Mm.
Ndio akawa sasa baba sasa akawa amerudi kutoka kazini. Babangu sasa hajanigundua kama mimi ni mjamzito. Sasa na mama naye anaona aibu, ataanzaje kumwambia baba, sababu baba alisema hivi, mlete huyu tukae naye huku, awe anasomea huku, kwa sababu Masekelo na Masekelo inapakana, kwa sababu hiyo kata ni ya Masekelo na kuna shule ya sekondari Masekelo ambayo nilikuwa nasomea mimi. Lakini mama akakataa, akasema mwache akasome kwa mama mdogo wake. Sasa mama akawa anaona aibu ni jinsi gani ataanza kumwambia kama mimi nimerudi na ujauzito.
Mm.
Akawa ameona aibu hivyo kwa muda wa siku 3, lakini mama hali ikamshinda, ikabidi tu akamwambia baba. Naye baba hakufanya kitu chochote, akawajulisha kina baba mdogo, akawaambia sasa huyo mtu mpaka sasa hivi unajua hivyo, nikasema nimemwacha huko.
Mm. Mm.
Tukaenda sasa polisi, tukapewa PFC, nikaenda hospitali, kapimwa, kapewa vidonge vya kuongeza damu.
Mm.
Nikarudi tena polisi, tukaambiwa sasa tukamtafute huyu mpaka anapoishi. Tulipoenda kumtafuta kule anapoishi, tukakuta mlango tena bado umefungwa. Sasa sikujua kama alienda wapi.
Mm.
Nikakuta vile jiko nilivyoliacha lipo pale pale. Yaani sijui alikuwa ameenda wapi. Tukaondoka tena, nikamweleza baba hapa ndipo anapoishi, alikuwa na askari wake.
Mm.
Ikabidi mimi nirudi nyumbani kupumzika. Wamekaa wamemfuatilia hayupo. Baadaye mama akaja kumwambia chanzo kilikuwa ni mama mdogo wake. Sasa naye mama mdogo ameshasikia hiyo habari kuwa Mwalu amerudi na mimba, afu na yeye akaona aibu, akamchukua na mama mdogo ambaye ni mama mdogo mdogo yule, akaondoka naye.
Mm.
Sasa sijui walipoelekea. Pale nyumbani pakabakia hatuna wapangaji na mama mdogo hawapo.
Mm.
Ndio mimi nikawa nimekaa hivyo hivyo tunahangaikia kuwatafuta hao wote watatu, hatukufanikiwa.
Mm.
Lakini askari wakasema msijali, sisi tupo kwa ajili yenu tu, tutaendelea kuwatafuta. Mpaka sasa hivi sasa sijui wanaendeleaje, kwa sababu mambo mengine kina mama walikuwa hawaniambii.
Mm.
Mpaka hiyo mwezi wa 5, mwezi wa 4 kwanza alitaka mama kujifungua, baadaye mwezi wa 5 ndo mimi nikajifungua mtoto wa kike.
Mm.
WanawakeLive.
Hatimaye akakutana sasa na shirika la Agape, mkurugenzi wa Agape Bwana John Miola, ambaye ni Mtanzania wa kipekee ambaye anapaswa kuigwa mfano wake, kwa sababu hawa wasichana aliyoweza kuwanusuru mpaka sasa ni wengi sana, na bado yeye ndo anaendelea kuwasaidia na kuweza kufufua ndoto za wasichana wengi, watoto wa kike wengi ambao ndoto zao zilikuwa zimefifishwa, zilikuwa zimepotezwa, zilikuwa zimeuliwa kwa namna moja au nyingine, iwe ni ndoa ya utotoni au iwe ni mimba ya utotoni. Hatimaye binti akaweza kupata msaada sasa kutoka Agape. Anaendelea kusimulia.
Nikajifungua mwezi wa 6, bibi yangu wa Isela akaniita, nikaenda. Kumbe walikuwa wamekuja wa shirika la Agape. Ndo nikaenda nikaongea na mkurugenzi, akaniambia Jumapili uje uanze shule.
Mm.
Kule tulipokutana na mkurugenzi akaniambia utakuja ile Jumapili. Sasa nikawa nimekuja bila vifaa, baadaye nikarudi nyumbani. Nilikaa nyumbani tena kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye ndo ikawa miezi 3 mtoto nimemnyonyesha, baadaye ndo nikarudi huku nikaanza sana masomo.
Mm. Huyu mtoto umemnyonyesha miezi mingapi?
Mama 3, mama ndo nikawa nimemwacha na mtoto.
Mhm. Mm.
Niliwacha, lakini wanasema wana mpango wa kutafuta mfanyakazi sasa anasaidia kulelea kwa ajili michango ya ndugu, anatoa hela.
Mm.
Huku anatoa hela, huku anatoa hela, kwa hiyo hela zinakuwepo kuwepo, kwa hiyo wao wana mfanyakazi wa kusaidia kulea mtoto mmoja.
Mm.
Ndio mimi sasa hivi nimekuja huku shule.
Ndio uko hapa unasoma na Agape ndio wanaowasaidia.
Ndio.
Wewe binafsi sasa kwa sasa hivi unaendeleaje? Wewe kama wewe.
Kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Mm. Hiyo hali ya maisha uliyopitia mpaka hapa ulipo. Mm. Yaani ukikaa unaonaje?
Kwanza namshukuru Mungu tu kuja hapa kuendelea na masomo kwa sababu mimi nilikuwa napenda kusoma.
Mm. Okay. Sasa hivi unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Mm. Ndio uko kidato cha kwanza.
Ndio.
Okay. Na masomo unaelewa vizuri?
Ndio naelewa yote.
Mm.
Kwa hiyo una mpango wa katika kusoma kwako unataka kuja kufanya shughuli gani?
Nataka kuwa mwanasheria.
Mwanasheria. Kwa nini?
Napenda kuwa mwanasheria tu mimi.
Ili
Niwe natetea haki za binadamu.
unatetea haki za binadamu.
Ndio.
Nini kinakuchochea wewe upende kutetea haki za binadamu?
Kwa sababu kuna ukatili nauona huko unafanyika, kuna watu wengine wazazi hawatimizii wajibu watoto wao.
Mm. Mm.
Ndo nataka mimi nikisoma niwe naangalia hayo masuala nawasaidia watu. Kwa walezi kama mama mdogo alivyokuwa ananifanyia, nawaombea tu waache, wasiwe na roho za kuwafanyia hivyo, wa kuozesha watoto wakiwa bado wadogo.
Mm. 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 Wewe unaamini umeozeshwa ukiwa mdogo?
Kwa sababu ile ni kulazimishwa, kwa sababu mimi nilipelekwa kule alafu kumbe wenyewe huko wanakuwa wanapewa hela. Mimi nikikaa huko wenyewe wanapewa hela.
Mm.
Kwa sababu wenyewe walikuwa hawana kazi za maana za kusema zitakuwa zinawaongezea kipato cha kula na mahitaji mengine.
Mm. Walikuwa wanakutumia wewe kama mradi. Mm.
Ndugu mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha WanawakeLive, kipindi cha mafunzo ya jamii, kipindi cha kuelimisha jamii, jambo ambalo tungependa kuwahimiza Watanzania wote ni kuweza kumuunga mkono John Myola, mkurugenzi wa shirika la Agape. Watoto hawa ni wa kike kama ulivyoona ni wengi. Kwa kweli mtu mmoja ni ngumu kuendelea kuwasaidia peke yake. Kwa hiyo ombi langu na la WanawakeLive ni kuweza kuwasaidia kwa chochote, ikiwezekana kimawazo, hata kwa kuwapa watoto hawa faraja ya kwenda kuzungumza nao ili na wao waweze kurudi katika hali ya kibinadamu. Ningependa kutoa namba za John Myola ambaye ni mkurugenzi wa Agape ili kwa habari nyingine zozote kuhusu wadada hawa, watoto hawa wa kike ambao waliolewa mapema, wengine wana mimba mpaka hivi sasa za mapema ambazo hawakutaka wao wenyewe, ni mimba za kulazimishwa, ni ndoa za kulazimishwa. Kama ungependa basi kuwafikia au kuzungumza nao au kuwachangia chochote, basi namba ni hizi hapa: 0713 51 69 65. Namba yao nyingine ni 0757 51 69 65. Asanteni sana. Usikose kufuatilia kipindi cha Kujenga Jamii, kipindi cha WanawakeLive. Kila mmoja atimize wajibu wake. Mimi natimiza na wewe jiulize, unatimiza wajibu gani? Ikiwepo kuwalinda watoto, ikiwepo kuwasaidia wengine. Asanteni.